Ya Ahly Tripoli ni timu ya namna gani? Nimeona wana budget nzuri kabisa, wamesajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni mechi ya namna gani na Simba wanatakiwa kwenda kwa tahadhari kwa kiwango gani?
Yes, ni mechi nzuri ya kuweza kutazama kwa sababu Al Ahly Tripoli ni miongoni mwa timu kubwa sana barani Afrika, na sitoshangaa Simba kufungwa na Al Ahly Tripoli.
Eh?
Yeah, na Simba akifungwa na Al Ahly Tripoli kwangu mimi haitokuwa story, kwa sababu kwa nilichokiona na kwa research ambayo nimefanya kwa sasa, Al Ahly Tripoli wana timu nzuri kuliko Simba. Huo ndo ukweli. Wana timu nzuri kuliko Simba. Takuja kuelezea kwa nini nimezungumza hivyo. Lakini ukitazama Al Ahly Tripoli na timu zote za Libya ziko limited katika usajili wa wachezaji wa kigeni. Kuna sheria ambayo inawafunga. Zile timu zinaruhusiwa kutumia wachezaji watatu wa kigeni.
Watatu tu.
Wachezaji watatu wa kigeni. Sasa ugeni wao unakuwa vipi? Kwa sababu nchi za Afrika Kaskazini zina ushirikiano. Al Ahly Tripoli anaruhusiwa kusajili kutoka kwenye hizo nchi za Afrika Kaskazini. Anaweza akasajili Tunisia, akasajili kutoka Morocco, akasajili kutoka Misri, na hao wachezaji wakahesabika kama wachezaji wa ndani, hawahesabiki kama wa kigeni.
Ah, okay.
Lakini pia sheria ya vilabu pale Libya inaruhusu kila timu pale kusajili wachezaji wawili kutoka Sudan na Palestina. Sijui kama mnanielewa.
Tunakupata vizuri.
Na hao wachezaji wawili wawili kutoka Palestina na Sudani pia wanahesabika kama wachezaji wa ndani.
Kwa nini?
Ndio, kwa sababu wao wanasema wanatoa msaada kwa nchi za Kiarabu ikiwemo Sudani na Palestina. Tunajua matatizo yao waliokuwa nayo kwenye siasa. Kwa hiyo ni kama wanatoa fursa kwa vijana wanaocheza kwenye hayo mataifa kusajiliwa na vilabu mbalimbali vya pale Libya na wakahesabika kama wachezaji wa ndani.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wa nje ni hao wanaotoka nje ya Sudan, Palestina na nchi za Afrika Kaskazini. Ndio maana unaweza ukatazama Al Ahly Tripoli wamemsajili mtu anaitwa Mabululu Piencia. Umeona eh? Huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa bilioni 4.2 na amevunja bilioni 4.2 kutoka Al Ittihad ya kule Misri.
Usajili wake tu.
Wakati sisi tunasema vilabu vyetu havina uwezo wa kusajili mchezaji wa bilioni 1, Al Ahly msimu huu wamevunja rekodi yao. Wamekwenda kumsajili Mabululu Piencia kwa bilioni 4. Tunazungumza ni euro milioni 1.4 kwa pesa ya Kitanzania. Na wamempa mkataba wa miaka 2. Tutakuja kumzungumzia kiundani Mabululu ni mchezaji wa namna gani, jinsi ambavyo anacheza. Lakini hawajaishia hapo, wamekwenda Wydad Casablanca. Wamemchukua mtu mmoja anaitwa Hamud El Houni. Huyu Hamd El Houni ni Mlibya, lakini ambaye miaka ya nyuma aliuzwa straight kutoka Libya kwenda Ureno katika klabu ya Victoria de Setúbal. Baadaye Victoria de Setúbal wakamuuza kwenda Benfica. Benfica nadhani watu wengi sana wanaijua. And then baadaye akatoka Benfica akaenda kucheza Chaves ya pale pale Ureno, na baadaye akacheza Aves, ndo baadaye alirudi Ureno, timu za ligi kuu hizo nazokuambia.
Yeah. Hizo ni timu kubwa kabisa. Ndio. Ndio.
Baadaye ndo akarejea, na msimu uliopita alikuwa Wydad Casablanca, lakini katika hili dirisha kubwa la usajili Al Ahly Tripoli wamemrejesha kijana wa nyumbani. Huyu ni winga wa kushoto ambaye anatumia zaidi mguu wa kulia. Technically tunasema ni gifted, amebarikiwa kweli kweli kupitia mguu wake wa kulia. Lakini hawajaishia hapo. Wamekwenda kuchukua CAF Champions League material kutoka Esperance de Tunis. Huyu anaitwa Ryan Chalali. Watu wengi sana nadhani watakuwa wanampata ambao wamekuwa wanaishuhudia Esperance de Tunis, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walioperform katika level ya juu kwenye mechi za Champions League msimu uliopita. Unajua Esperance walifika finali. Zile mechi mbili home and away walizocheza na Mamelodi alikuwepo, lakini mechi mbili za finali dhidi ya Al Ahly aligonga dakika zote 90. Kwa hiyo Chalal amesajiliwa. Huyu ni number 8 kwenye football, nasema ni central attacking midfielder. Mguu wake wa kulia una balaa sana. Na huyu nadhani ndo anakwenda kuwa dead ball specialist kwa sababu Yeye ndo alikuwa specialist wa Esperance de Tunis kupiga mipira iliyokufa kwa maana ya penalty, free kicks na corner. Kwa hiyo naye amesajiliwa experience kwa sababu amekuwepo pale Esperance de Tunis kwa zaidi ya miaka 6. Lakini hawajaishia hapo.
Ndio.
Wamekwenda kumchukua Emam Kamardin Jafo. Huyu ni shilingi 6, defensive midfielder naturally, raia wa Sudani kutoka El Merreikh. Wamemsajili, wamemweka pale. And then achana na hawa vijana wa miaka 22 akina Gouli ambao wamesajiliwa wa pale pale nyumbani na ameitwa timu ya taifa ya Libya kwenye qualification hizi. Kwa hiyo ukiangalia dirisha lao kubwa la usajili, wamesajili wachezaji wapya 9 ambao wamewashusha.
Na ni quality.
Yani quality players kweli kweli. Nimekuambia Champions League material, nimekuambia wachezaji ambao wametoka Europe, lakini nimekuambia akina Mabululu ambao tumeona anafanya mabalaa kwenye mechi tofauti tofauti.
Yeah.
Ukifuatilia vyombo mbalimbali vya Libya vimeripoti kuwa mechi ya weekend hii inatazamiwa kuwa na mashabiki 80,000 ambao watajitokeza katika uwanja wa kimataifa wa Tripoli International kutazama mechi ya Simba na Al Ahly Tripoli. Wao wa Libya wanasema hii convo haijawahi kutokea, yani imewahi kutokea lakini ni miaka ya nyuma sana. Lakini this time wanakuambia mashabiki wengi wana uchu wa kwenda kuwatazama wachezaji wapya ambao wamesajiliwa. Na ikumbukwe ule uwanja wa kimataifa wa Tripoli International unabeba mashabiki 50,000 mpaka 60,000, lakini vyombo vya habari vya Libya vinaripoti kuwa huenda mashabiki 80,000 wakajitokeza. Sijajua ni nini ambacho kitatokea, lakini ndivyo habari kutoka Libya zinavyoripoti. Kwa hiyo nikijaribu kutazama hayo matukio and then nikaja kujumuisha kwamba hii timu ya Al Ahly Tripoli msimu juzi imefika nusu fainali kombe la shirikisho, inanipa picha ya moja kwa moja kwamba kwa sasa Al Ahly Tripoli wana uwekezaji mkubwa na kikosi kizuri kuliko Simba Sports Club.
Kwa sekunde chache tu hapo, alafu tuende kwa Jemedari pamoja na Evans. Kwa ulivyotaja wachezaji 9 kama wameongezeka kwenye kikosi, moja kwa moja wachezaji, hii timu pia haijaungana kwa sababu na wao wamesajili wachezaji wengi kwa wakati mmoja. Uone hiyo inaweza ikawa pia ni changamoto kwa upande mwingine kwao.
Ya, hicho unachozungumza ni kitu kingine tofauti na inawezekana pia ikawa ni changamoto kwao. Lakini ukitazama wachezaji wengi sana niliowataja wana experience ya kucheza kwenye vilabu vikubwa, lakini pia kwenye mataifa makubwa. Yaani wamecheza mechi nyingi sana za pressure. Kwa hiyo ina depend na wao jinsi gani ambavyo watakuwa wamekaa pamoja kwa muda mfupi na kuweza kuconnect. Ni issue ambayo pia inawakuta Simba kwamba wachezaji wengi sana ni wapya. Kwa hiyo I don't know connection yao itakuwa vipi. Lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo, Al Ahly Tripoli ni miongoni mwa timu zinazoweka mpira chini. Na jana nilikuwa naongea na mchezaji wa Al Nassr Jonathan Sowah. Nadhani wengi wanamkumbuka, mshambuliaji wa zamani wa Medeama, kwa sasa anacheza Al Nassr ya pale Libya. Akanambia hii timu ni hatari sana kwenye nyasi. Akanambia yeye alijua kwamba Simba wanaanzia nyumbani. Akanambia kama Simba wanahitaji kufanya chochote wanatakiwa kuumaliza mchezo nyumbani. Akanambia wakija Libya hapa kuna ugumu mkubwa sana wa wao kupata matokeo.
Imewashika. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.